Tunazidi kusonga mbele sasa katika simulizi hii ya Salome, na leo tupo katika sehemu ya 25 ya simulizi hii. Ila sasa kabla tujazidi kuendelea mbele, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 24. Nakumbuka katika sehemu ya 24 tulikuwa tumeona pale ambapo hali bado ilikuwa mbaya sana kule baharini ambapo alipokuwa binti Salome. Yani Salome sasa alikuwa ameshashuhudia kwamba mtu akiwa amepoteza maisha mbele ya macho yake, na bado dhoruba ilizidi kuwa kali sana. Yani dhoruba ile ilisababisha kwanza njaa iweze kuwauma sana. Lakini kwa upande wa Michael bado alikuwa akimfuatilia yule binti ambaye ni Penina, na tuliona kabisa kwamba Penina alikuwa amedondoka na kuchukuliwa na nesi kwa ajili ya kupelekwa kupatiwa huduma ya kwanza. Hatukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea baina ya Michael na Penina, nini ambacho kilichokuwa kimetokea kati yao. Basi ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii, ungana nami katika kipande hiki cha 25 ili tuweze kujua nini kiliendelea, nini hatima ya Salome, nini hatima ya Michael pamoja na Penina pamoja na mke wa Afisa David. Basi nikukaribisha sana mwanafamilia wa Simulizi Arena. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ndiye nasimulia simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Bila kumsahau mwandishi anaitwa Elias Mzuanda, nambari yake ya simu ni 0654731742. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi ambazo tunazituma hapa kila siku. Karibu sana kusikiliza simulizi hii ya Salome katika sehemu ya 25. Basi tukirudi kule baharini ambapo alipokuwepo akina binti Salome, wale wavuvi walianza kuchoka kutokana na njaa ambayo waliokuwa nayo. Mmoja baada ya mwingine alianza kulegea na hata hawakuwa na nguvu kabisa ya kuendelea kushikilia kile chombo ambacho alichokuwa nacho. Basi kiongozi wao aliendelea kuwaambia kwamba wasiweze kukata tamaa hadi pale tu watakapoweza kupata msaada. Lakini kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, yani kitu kinachoitwa njaa hakiwezi kuvumiliwa na kiumbe chochote kile. Na kama ulikuwa hujui kwenye masuala ya kibiolojia kwamba mwanaume huwa hawezi kuvumilia njaa kwa muda mrefu tofauti kabisa na mwanamke. Yani mwanaume unaweza ukakaa tu siku mbili tatu, mwisho wa siku ukapoteza maisha, lakini mwanamke kidogo anaweza kuvumilia njaa, sio kama naongopa hapo. Hiyo ndio hali halisi. Sasa kutokana wale wavuvi kwamba walikuwa wamekula tangu jana yake na walikuwa wajala kitu kingine chochote kile, walikuwa yani wamekosa kabisa nguvu ya kuweza kushikilia chombo kile kutokana na njaa kali ambayo ilikuwa imewapata. Na kama tunavyojua baharini kwamba yani unapokuwa kwenye maji, yani njaa huwa inashika mapema sana. Kwa wale ambao walishawahi kuogelea basi wanalijua hilo kwamba ukimaliza kuogelea basi hiyo njaa ambayo itakayokuwa inauma sio ya mchezo. Sasa sipati picha kwa watu ambao wameweza kukaa hapo kwenye chombo kwa muda wa masaa mengi sana wakisubiria tu msaada, njaa ilikuwa inawauma kiasi gani? Basi yule kiongozi ambaye alikuwa anawaambia wenzake kwamba wasiweze kukata tamaa, hatimaye na yeye vile vile alianza kujihisi kabisa kuchoka, akawa anajitahidi hivyo hivyo ili wengine wasiweze kukata tamaa. Lakini kwa sababu Salome alikuwa karibu kabisa na kiongozi huyo, aliweza kabisa kumshuhudia kwamba hakuwa kwenye hali ya kawaida. Alikuwa tayari ameshachoka, maana alijikuta kabisa hadi akiwa anasinzia. Hakika Salome alikuwa akimtazama tu kiongozi huyo. Hali ya mawimbi iliendelea kuwa mbaya na mvua nayo ilianza kunyesha.
Giza likaanza kutanda. Ghafla mmoja alijikuta kabisa akishindwa kabisa kushikilia ise, lakini kwa sababu alikuwa ameshikilia boya, basi alijikuta akielea tu, alikuwa hawezi kuogelea. Alikuwa hoi bin tabani. Sasa yule kiongozi aliamini kabisa kama atashindwa kumsaidia na yule alikuwa ni ndugu yake, basi angeweza kupoteza maisha yake, kwa sababu haikuwa rahisi kwa mtu yoyote kuweza kuogelea katika sehemu kama hiyo, kwa sababu bado dhoruba ilikuwa kali sana, na yule alikuwa ni ndugu yake, kwa hiyo ilikuwa lazima aweze kwenda kumsaidia. Basi kiongozi yule kwa haraka sana ilibidi aweze kujiachia na yeye kwa ajili ya kwenda kumfuata yule ndugu yake. Kiongozi yule vile vile alikuwa amechoka sana, lakini aliamua kujikaza kiume kwa ajili ya kwenda kumwokoa ndugu yake. Alimshika na kuanza kuogelea naye kurudi kule palipokuwa na chombo chao. Lakini sasa wakiwa wanarudi, kwa bahati mbaya zaidi, kabla hawajafika katika chombo chao, wimbi kubwa sana likatokea na kuwafunika wote. Chombo kilisogezwa mbali kabisa na wao pale walipokuwepo, na kiongozi yule alipokuja kuonekana, kiukweli alikiona chombo kikiwa mbali sana na pale walipokuwepo. Lakini ndugu yake tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Alikuwa ni ameingiliwa na maji katika mwili wake, puani alikuwa akitokwa damu, na vile vile alikuwa akitokwa damu katika mdomo wake. Alikuwa ameshazimika. Aise, ilikuwa inaumiza sana. Salome alijikuta akilia sana, mtoto wa kike, maana dalili zote zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba anabakia peke yake. Haikuwa rahisi kabisa kwa kiongozi yule kuweza kuogelea kufikia chombo pale kilipokuwepo. Baada basi ya kuona ndugu yake akiwa tayari ameshazimika, aliamua kumuita kwa jina lake, labda ataweza kuitika. Lakini ndugu yake yule hakuweza kabisa kuitika, alibakia kimya tu. Alilia sana kiongozi huyo. Naye alikuwa hoi bin tabani, lakini hakutaka kabisa kufa kizembe. Hivyo aliamua kukamata mwili wa ndugu yake kisha kuanza kuogelea kuelekea sehemu ambapo palipokuwa na chombo. Wakati huo alikuwa akisikia sauti ya Salome akiwa analia sana. Sasa kiongozi yule alijitahidi sana kuogelea kwa bidii. Kila alivyokuwa anakaribia chombo, upepo nao ndio ulivyokuwa unazidi kusukuma chombo kile kiweze kwenda mbali zaidi. Lakini bado hakuweza kukata tamaa. Aliendelea kusonga mbele huku akivuta mwili wa ndugu yake. Hatimaye sasa anafanikiwa kufika katika chombo kile alichokuwepo binti Salome. Salome hakuweza kabisa kuamini kwamba mtu yule angeweza kabisa kufika katika chombo kile. Lakini akiwa bado anakamata kile chombo ili kusudi aweze kumfunga ndugu yake ili aweze angalau kwenda kuzika mwili wake. Kwa bahati mbaya, wimbi kubwa sana likatokea, akajikuta anakosa nguvu kabisa ya kushika mwili wa ndugu yake na yeye kuweza kujishikiza. Ikabidi aweze kuachia mwili wa ndugu yake na yeye aweze kujishikiza peke yake. Sasa baada ya wimbi lile kuweza kupotea, wakajikuta wamebakia watu watatu tu katika chombo kile, yani huyo kiongozi, Salome peke yake pamoja na mwingine ambaye na yeye kidogo alikuwa kwa mbali ametoka katika chombo hicho baada ya wimbi kuweza kutokea hapo. Alikuwa akiogelea huku akiwa anatapatapa, yani alikuwa anaelea tu kwa sababu ya lile jacket ambalo alilokuwa amevaa, yani life jacket. Alikuwa yani amechoka sana, utasema kama samaki ambaye alikuwa amekula sumu, maskini ya Mungu. Alikuwa anatia huruma. Kwa hiyo kwenye kile chombo alikuwa ameshikilia Salome pamoja na kiongozi yule tu. Yule mwingine alikuwa kitapatapa pale pembeni. Na kuomba usiondoke tafadhali, mimi naogopa, na wewe ukishindwa kurudi nitabakia mwenyewe. Naogopa tafadhali, baki na mimi. Bali natisha hii, bali natisha, usiondoke.
Salome alijikuta akizungumza na alikuwa akilia, akimtaka kiongozi yule asiondoke pale ili kwenda kumfuata yule mwenzake. Na hata yeye aliamini kabisa kwamba hawezi tena kwenda kwa sababu alikuwa amechoka sana. Kitu ambacho alichokuwa ameamua kukifanya ni kujishikilia vizuri katika chombo hicho ili waendelee kuelea. Kama wanaweza kupata msaada basi itakuwa heri kwao. Aliamini kwamba bila ya kupata msaada hakuna usalama tena pale. Hakika walikuwa kwenye hali mbaya sana, yani walikuwa na hali mbaya sana, na kitu ambacho kilichokuwa kina wafanya mpaka wazidi kuwa kwenye hali mbaya sana ni kutokana na njaa pamoja na baridi kali ambayo iliyokuwepo kwa muda huo. Yani mvua ilikuwa inanyesha, mawimbi makubwa, upepo mkali. Wewe unahisi inakuwaje? Njaa lazima ije kuwa kubwa sana, na vile vile baridi lazima litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo walikuwa kwenye mateso mazito sana. Basi Salome na huyo kiongozi waliendelea kujishikiza huku majira yakizidi kuyoyoma. Miguu yao ilianza kulainika na kujikuta samaki wakianza kuwala maeneo ya miguu yao. Sasa kutokana na baridi kali sana, walijikuta miguu yao ikiwa imekufa ganzi, hivyo hawakuweza kabisa kuhisi nini ambacho kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo samaki wao kazi yao ilikuwa tu kujifaidia vidole vya miguu ya Salome pamoja na yule kiongozi wa ile boti ya wavuvi. Wakati huo sasa mambo yakiwa yanaendelea hapo kwa binti Salome, kwa upande wa Michael, baada ya kufanikiwa kumuona Penina, alijitahidi sana kufuta kumbukumbu zake ni wapi ambapo aliwahi kumuona. Lakini sasa Michael ikawa sio rahisi kabisa kukumbuka ni wapi ambapo aliwahi kumuona Penina. Na muda huo Penina yeye alikuwa ameingizwa katika chumba maalum kwa ajili ya kupewa huduma ya kwanza baada ya kuweza kuanguka pale. Hivi nimewahi kumuona wapi huyu? Lakini mbona sikumbuki ni wapi? Nilimuona wapi huyu binti? Alikuwa akijiuliza Michael, na alikuwa akijitahidi sana kukumbuka. Lakini hatimaye Michael alikumbuka na wapi ambapo alipowahi kumuona Penina, na alikumbuka kila kitu kuhusiana na binti Penina, ni wapi alipowahi kumuona. Hakika ndiye yeye malaya ambaye nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu sana. Ndiye yule yule, wala sio mwingine. Lakini imekuwaje yupo na huyu mama tajiri? Imekaaje? Hebu lazima nifuatilie kwanza ukweli niweze kujua jambo hili, alizungumza Michael. Na Michael aliamua kutoka nje kabisa, kisha kuambia ndugu zake, samanini, mimi siwezi kutoka hapa sasa hivi. Kuna kitu cha msingi sana kwa upande wangu nafuatilia, hivyo siwezi kuondoka kabla sijakamilisha kitu hicho. Ingawa bado siko vizuri, lakini ningeshauri ninyi muweze kuondoka, mniache mimi hapa, nitakuja peke yangu hapo nyumbani nikikamilisha kazi yangu hapa, alizungumza Michael. Lakini ndugu zake hawakutaka kabisa kusikia ujinga huo kutokea kwa Michael. Wewe kumbuka kwamba unaumwa, lakini pia lazima twende polisi, unahitajika. Mimi nadhani tuondoke kwanza hapa, hayo mambo yako mengine utayafuatilia muda mwingine, alizungumza kaka yake na Michael. Lakini Michael bado aligoma kabisa kuondoka kwa madai kwamba alichokuwa anafuatilia hapo hospitalini kilikuwa ni muhimu zaidi. Yani Michael hakutaka kabisa kuwasikiliza ndugu zake. Alikuwa yani yupo tayari kubaki hapo hospitalini kwa ajili ya kumfuatilia Penina pamoja na mke wa afisa David. Kwanza kuhusu masuala ya kesi yangu na Maclean, naombeni muache, yule ni rafiki yangu, mimi ndiye nimemkosea. Nitamtafuta kwa muda wangu ili niweze kuzungumza naye, na hata hiyo kesi huko polisi nitahakikisha kwamba nakwenda kuifuta. Yule ni rafiki yangu, sio vema nikavunja urafiki wetu kwa sababu ya mwanamke, alizungumza Michael. Na alikuwa akimweleza kaka yake ambaye alionekana kabisa kwamba alikuwa na shida ya kuendelea na kesi ambayo iliyokuwa inamkabili Maclean. Basi baada ya Michael kuonekana kusimamia msimamo wake wa kutokutaka kuondoka hapo hospitalini, Ndugu zake kwa hasira waliamua kuondoka na kumwacha Michael peke yake. Michael wala hakuona shida yoyote ile, hakutaka kabisa kubadilisha msimamo wake. Aliamua kubaki hapo hospitalini kwa lengo la kutaka kumuona mke wa afisa David. Yeye alikuwa amemfananisha na yule mama ambaye alikuwa amemtelekeza mtoto wake miaka mingi sana iliyopita pale kanisani. Ndio maana Michael hakutaka kabisa kuondoka mpaka pale atakapothibitisha kwamba je, ni kweli mama huyu ndiye alikuwa amemtelekeza mtoto pale kanisani. Na vile vile Michael alikuwa anataka kuonana na yule binti Penina kwa sababu naye alikuwa amemfananisha kwamba kama walishakukutana sehemu hivi. Sasa ni kitu gani ambacho Penina alikuwa amemfanyia kijana Michael mpaka awe anamuogopa namna ile? Sijui ni kitu gani ambacho alichokuwa amemfanyia. Kwa hiyo endelea kubaki nami hapa hapa katika simulizi hii ya Salome. Basi baada ya Michael kuweza kurudi pale ndani, anaingia pale mlangoni, macho yake yanakutana na mke wa afisa David, naye akiwa anatokea katika chumba cha daktari. Basi baada ya Michael kuweza kumuona mama huyo, aliamua kumfuata pale karibu ili aweze kuzungumza naye, kwa sababu alikuwa amemfananisha na huyo mama kama alivyokuwa anajua yeye mwenyewe Michael. Mama, shikamoo, alisalimia kijana Michael, lakini mke wa afisa David aliendelea kutembea. Mama, samahani kidogo, nimekufananisha na ningeomba kuzungumza na wewe angalau dakika moja tu, labda ningeweza kutambua kama kweli ni wewe, alizungumza kijana Michael. Unahisi ni kitu gani Michael ambacho alichokuwa anataka kumwambia mke wa afisa David? Je, alikuwa amemfananisha kweli ama alikuwa anamfahamu? Sasa kwa upande wa mke wa Rafaeli ambaye ni Mrs. Gubu, yeye akiwa na mama yake Kivuruge tayari walifanikiwa kupewa dawa na mganga, lakini sasa mke wa afisa David alipewa masharti juu ya kuweza kufanya dawa ile. Hakutaka kabisa kumwangamiza mume wake, lengo lake yeye kuweza kumnyamazisha katika nyumba ile. Sasa masharti ambayo aliyokuwa amepewa mke wa Rafaeli hayakuwa poa, yani yalikuwa ni masharti magumu sana, lakini mama yake yeye alikuwa anataka kwenda kumwangamiza kijana Rafaeli. Hakutaka kabisa kumwona Rafaeli akiendelea kuishi katika dunia hii. Basi ni masharti gani hayo ambayo alikuwa amepewa mke wa Rafaeli, na ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo kwa kijana Michael akiwa anataka kuongea na yule mke wa afisa David? Kwa nini Penina anamwogopa sana kijana Michael? Nini kilitokea baina yao? Basi ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii ya Salome, ungana nami tena katika kipande cha 26 cha simulizi hii. Ulikuwa nami mimi muda wote msimuliaji wako Victor Dismas Manda, ambaye anatokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716616279 na mwandishi anaitwa Elias Mzwanda. Nambari yake ya simu ni 0654731742. Kama wewe haujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo. Karibu sana katika sehemu nyingine ambayo itafuata hivi karibuni. Bye bye na siku njema.